Mgeni anayetupambia makala yetu ya leo ni Bi Joyce Wanjiku Cairo, vilevile anajulikana kwa jina la majazi la Wanjiku wa Andũ Akũrũ, kwa Kikuyu kumaanisha Wanjiku wa watu wazee, kwa kazi ambayo anafanya kuwatunza na kuwalinda watu wazee wakongwe ambao wanahitaji msaada mwingi, na vilevile akitueleza kuhusu umuhimu wa kuwatunza watu wazee, akisema kuwa mara nyingi wao husahaulika na jamii. Na basi katika makala yetu ya leo Nyanjani kwake basi Bi Wanjiku wa Andũ Akũrũ, asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, mwanzo kabisa ulijitosaje katika kazi ya utunzaji wa wakongwe ukaamua, mimi Wanjiku, maisha yangu sasa nimeamua, yule nyanya pale, yule babu, popote walipo nitawasaidia, nitawatunza?
Mimi ni ndiye founder wa Purity Elderly Care Foundation and CEO, na Purity ni jina la mamangu mwenye aliaga dunia mwaka wa 2010 juu ya kansa ya colon, na kutoka hiyo kuaga kwake nikaona ama nikaona nilikuwa nimemwachilia kabisa. Vile nilifanya nilianza kuwa na hiyo guilty feelings ati nimemwachilia. Kwanza nikakuwa disturbed mpaka nikaanza Purity Elderly Care Foundation in 2011. Si kuanza ati juu ya mama yangu, niliona watu wengi wameachilia wazazi na wakongwe, na watu wengi wako busy all over wakifanya kazi na wanasahau wazazi wao. Hatua ya kwanza ilikuwa first ni kuregister the organization with the NGO Coordination Board, then alafu nikaenda through an organization ya administration inaitwa DDC, wakanipea ruhusa kuanza kazi. Nikaanza Nyeri Mweiga. Na kazi ya kwanza ilikuwa nilipewa mkongwe mmoja sana mwenye alikuwa na vidonda mwili, alikuwa na maggots, alikuwa ameachiliwa na watu community, hata kanisa ilikuwa napeleka tu chakula I think once, siku moja kwa wiki. Hiyo ndio nilianza nayo, alafu nikaona ni vizuri kuleta wakongwe pamoja, tunafanya end of year parties, tuna celebrate wakongwe juu ukiwaleta pamoja waonane pamoja wanafurahi.
Na ulipofanya uamuzi ukasema kwamba sasa baada ya kutoka kule Afrika Kusini ulikokuwa ukifanya kazi, mamako akaaga, Mola amlaze mahali pema peponi, ukarudi Kenya, ukaamua sasa utawasaidia watu wazee. Ni hatua gani ya kwanza, kisa cha kwanza ambacho ulijitosa kwacho? Yule nyanya, mababu, ni hatua gani ya kwanza ulichukua?
Okay. The worst case ambayo nimeona ni yule mama alikuwa naishi na kondoo kwa nyumba, one room, na hiyo kesi ingine yenye niliona ilikuwa ya yule huyo mama alikuwa na maggots, na mzee mwingine huko Chaka alikuwa na maggots kwa miguu, alafu nikampeleka hospitali, the second day akakufa. Other cases are those wenye wamerepiwa na ni wengi. Nina two cases. Kuna mmoja alirepiwa last year but one, mzee mzee kabisa sitataja jina, alirepiwa last year. Mwingine this year alirepiwa sometime I think in January, na nasema huyu anarepiwa mara mingi. Hizo cases zinanifanya nisikie vibaya juu naona hana usaidizi, haoni, ni blind, alafu watu wanaenda kwake, ana shamba kubwa lakini neighbors hawamwangalii, hawaendi kumtembelea. Cases zingine ni kama za hizi njaa, wana njaa hawa na alcohol, substance abuse kwa wakongwe wenyewe, alafu wanajiachilia na alafu community also stigmatizes them.
Na basi Wanjiku, watu wengi watauliza hawa watu ambao unawasaidia sana, na kweli unawasaidia, lakini hawana jamaa, relatives. Watu wanauliza lazima kila mtu ametoka kwa jamii fulani, kwa familia, kama ni watoto wako, kwa sababu ni watu wazee. Kwa hivyo watoto wako wapi? Wajukuu wako wapi? Kulingana na visa ambavyo umeona, hadi pale panapohitajika Wanjiku aingilie kati.
Watu wengi wananiuliza swali, kwani hawa wakongwe hawana relatives? Na mi huwa nawaambia wana relatives, Wengi wanao. Kuna unasikia mmoja akipiga simu kuuliza nyanyangu ameachiliwa, ako hapo Kemwathi, na unamuuliza, wewe uko Nairobi unafanya biashara na umemwachilia nyanyako. Alafu si tunaona tunajaribu ku reunite families, lakini wakikataa, si tunaendelea kusaidia huyo mkongwe. Tunaona ni vizuri kama huyu mwenye alikuwa raped this year, watoto wako, dota yake yuko hai, the grandson nimeongea naye leo asubuhi na wako hai, lakini stigma juu vile huyo mkongwe aliishi akiwa mdogo ama akiwa ndio inamkula saa hii, juu alikuwa labda anawatukana, sasa wanamtoroka. So hiyo stigma ndio inafanya watoto wengine watoroke. Again, kuna wengine juu ya poverty, substance abuse, inafanya watoto watoroke ama alafu sisi tuko selfish, sisi wadogo tuna think about ourselves, tuko selfish. Uko busy, unasema umeolewa, huna time na mzazi. Watu wako Nairobi, wengine wako diaspora, wherever they call it diaspora, America. Kama mimi vile nilikuwa South Africa, mamangu alikuwa anataka mimi nikuwe na yeye, hakuwa anataka ati pesa zangu, angetaka nikuwe na yeye nimwambie, "Mom, utakuwa, you'll be okay," lakini sikuwa available, and that is hiyo ndio one of the issues that is affecting a lot of old people. People driving big cars, unfortunately they are good cars, ni vizuri kuendesha hizo magari kubwa, lakini fikiria juu ya mkongwe. Alafu naenda kwa nyumba zingine unakuta mtu amejenga nyumba kubwa, alafu mama yake ama baba yake mali yeye huyo haendi pahali alilelewa. So kuna hiyo stigma na selfishness, hiyo ndio watu wengi wako na hiyo na hawaangalii wakongwe. Alafu unaenda unakuta mkongwe, the biggest problem tuko nayo kwa society ni loneliness kwa old people. That's the biggest changamoto. Loneliness is the most one affecting the elderly. Hakuna mtu wa kumtembelea, hakuna mtu wa kumpeleka hospitali. Ukimwona Nyeri anaenda hospitali, ukimwona na ako peke yake. Ukiangalia huku Nyeri town ni wengi wako peke yao.
Hapa Nyeri unajiita professional beggar, hivi kwamba maana yake ni kwamba unawategemea sana wafadhili. Kando na kidogo ulichonacho, unafika kwenye duka, unaenda kwa wafadhili, watu ambao wanaweza kusaidia, hata wenyeji tu wa kawaida, hata kama ni mkulima na vitunguu vyake shambani, nyanya, chochote ambacho unaweza kupata, ukajiita professional beggar, angalau hawa watu wazee wahisi kwamba wametunzwa. Professional beggar ndilo jina lako unajiita.
Najiita professional beggar juu ya naombaomba huku town kwanza Nyeri wananijua naombaomba, naenda kwa maduka naambia watu wanipatie, napigia marafiki simu wananipatia usaidizi. Wengine kwingineko naenda kwa mashamba kuombaomba. Kama Easter weekend nilienda kuomba food. That entire week nilikuwa kwa shops, nilikuwa kwa soko nikiomba maboga, viazi, kitunguu, naomba kila kitu, pesa, transport, ndio najiita professional beggar, na kweli I'm a professional beggar, na watu sasa wananisikia, wananiona, lakini hata nikifanya hiyo begging, nikienda kuombaomba, I'm sensitizing watu sasa roho zao zinaanza kuona kuna hiyo changamoto ya wakongwe.
Kwa muda ambao umefanya kazi hiyo ya kuwasaidia watu wazee, kuna wafadhili pengine tajika hapa katika mji wa Nyeri, kwa sababu kazi yako nyingi ni hapa Nyeri mjini na viunga vyake. Afisi yako ilikuwa pale Mweiga, ukaja Nyeri, unawasaidia watu katika kaunti hii. Kuna wafadhili tajika ambao unaweza kusema hawa kweli wamenisaidia?
Kasturi Supermarket na Samrat wamesaidia zaidi zaidi kabisa. Alafu kuna hata restaurants zenye zinasaidia kama Sultana wanasaidia, na Cumulus wanasaidia sana, na hata marafiki wengine kutoka duka kama Ibrahims wanatoa pesa, wanaenda wananunua chakula ama wananipatia pesa, naenda nanunua. Kama weekend walinipatia pesa ya mkate 20 na tukaenda tukanunua na wao. Hivyo watu Samrat walinipatia 500 pieces of bread. So unaona supermarkets unfortunately za Wahindi ndio wanatoa sana sana kuliko Unfortunately, kuliko sisi black people. So na it's sad, lakini pole pole tutajaribu kuambia waone wao watazeeka tu. Juu Wahindi unaona wanasaidia wakongwe wao pia, wanaangalia sana.
Ningependa sana kujua maoni yako kuhusu hazina ya uzeeni, ile cash transfer, ambapo watu wazee wanahitaji kupata kiwango fulani cha pesa, nadhani 2,000 kwa mwezi. Hii hazina inawasaidia, inawafikia wale wanahitaji kufikiwa na hizi pesa?
Serikali imepatia wakongwe cash transfer na wanapewa 2000 shillings a month. Wako supposed kupewa 2000 a month, but they're given randomly or sometimes it's not, haiko consistent vile unapewa hiyo pesa. The selection criteria inafanywa na chiefs na maybe or even the community like Solio wakongwe ndio wanakutana wanachagua mwenye atapewa hiyo pesa. Haifai kupewa kila mtu na hiyo na understand, lakini hiyo pesa ni kidogo sana. The process of ya kuwapatia bado it's not, it's protracted na wanachoka kuja town na hiyo pesa utalipa tikiti, hiyo food, alafu tena unanyang'anywa na watoto. Kwa hivyo kuna problem na hiyo ndio ile issue na jaribu ku address with the National Gender and Equality Commission.
Wanasiasa hatuwezi kukosa kuwataja hapa. Ningependa kujua wanakusaidia, kwa sababu wale ambao unawasaidia katika kama ni maeneo bunge, kuwasaidia kuwatafutia kile ambacho wanahitaji, chakula, malazi, kuwajengea nyumba upya, na ambao huwa wanakuona sana kushughulika na kadhalika. Wanasiasa wanakusaidia kwa vyovyote, wanatoa ufadhili wowote?
Wanasiasa hawasaidii. Wanasiasa vile najua nafanya functions mingi na manage kumobilize wakongwe through my own way of mobilization as a project manager and a coordinator. Na unaona wakiona na nimewaleta wakongwe pamoja, wanajaribu kuingilia ku take advantage of the work hii kazi nafanya. Sasa hii tuko mwaka wa campaign na hii mwaka utaona wakijaribu sana ni organize functions ya wakongwe, na sitaki kutumia wakongwe watumiwe vibaya na wanasiasa. Sitafanya kampeni ya mtu yoyote, na wanasiasa nitajaribu sana kuondoa juu wakongwe ni watu wazuri, ni watu wazee, ni kama watoto. Nikiwaambia wakuje watakimbia kwangu juu wanajua watakula. Wakiitwa na mwanasiasa hawataenda juu hawatapata kile mimi huwa nawapatia. Lakini ningependa kuambia wakongwe, I mean sio wakongwe, ningetaka kuambia politicians, nitakuwa na functions hii mwaka na msitake advantage kwa event, kwa mkiwa nataka kusaidia msaidie.
Na Wanjiku, tangu uanze kazi hii, bila shaka kufikia sasa watu wengi wamekutambua, wamekujua kwa hii kazi ambayo umefanya. Kuna tuzo ambazo umetunukiwa?
The accomplishments that nimepata, kuna hii nilipewa International Women's Day Award ya humanitarian work by Mrs. Deloris Jordan, yule mamake Michael Jordan. Alafu kuna proposal nimepewa kubwa sana nikuwe ambassador wa National Gender and Equality Commission on Aging. Hiyo wata confirm, lakini tayari wameniambia hiyo proposal inaingia na mimi nimekuwa nominated. I've also been recognized by individuals and churches as well, lakini ile kubwa sana ni ya Miss Deloris Jordan, and it is an award yenye nilikuwa appreciated kwa hii kazi. Hata watu wengi wana ni appreciate kwa ile kazi nafanya.
Katika mazungumzo yetu tumepata kujua kwamba bado hujaolewa, na huenda katika jamii tunaishi ya Kiafrika, ukiwa na umri huo miaka 44 umenieleza, umesema hutaki mume, ama mawazo yako hayako kule kwenye mambo ya jamii, kwa sababu maisha yako umejitolea sana kwa watu wazee, unawaita hao ndio watoto wako, shosho na kukaa, hao ndio umejitolea kuwasaidia. Hupati mshinikizo kutoka kwa watu fulani fulani wanasema, "Ah, Wanjiku, kunaendaje?"
Vile nilianza hii kazi niliona wakati nilikuwa South Africa nilikuwa busy gallivanting na nikiwa career woman, na nilikuwa busy sana, nilikuwa nafanya mambo kubwa, traveling around the world and nikienjoy maisha responsibly. Na vile nilianza hii kazi nikaona niko na kazi kubwa, niko na watoto wengi, Watoto wengi sana, wazee ndio watoto wangu, na bwana sioni kama nataka kuolewa juu sitaki kuwa derailed na hii kazi yangu, na au watoto wangu wanataka mama yao peke yake, hawana baba. Hao watoto wangu wakongwe wanataka mama yao, hawataki baba. So, kwa hivyo na ni vizuri vile nafanya kazi like, with the volunteers wenye nafanya na wao, nikiwa na sina stress, nikiwa peke yangu niko happy.
Upati pressure kwa family nini?
Family imenizoea na familia pressure imeisha kutoka familia. Hata wakongwe wanajaribu kuniambia nipate watoto, lakini mtoto anapeana na Mungu.
Ushauri ambao uko nao kwa watu wote, nadhani ni watu huwa hawahisi ama hawana ile taswira kwamba siku moja huenda wao pia watazeeka. Si jambo la ziada, ni jambo litakalofanyika. Wakati mmoja utahitaji mkongojo kutembea, utahitaji hata watu waje kukusaidia kama ni mambo ya kuoga, kuvaa, kulishwa chakula. Nafikiri watu wengi wanaona kama ni hatua hawatafika, na hata tunaweza kusema ni bahati hata kwa wale wamezeeka, kwa sababu si lazima unaweza kufariki hata kabla ya kufika wakati huo. Na kwa sababu umesema kwamba watu wametelekeza watu wazee, ni ushauri gani uko nao kwamba sisi sote tutafika pale pale pia? Naam.
Make that visit kwa mkongwe, just make that one two visit. Watafutie kuni wenye hawana chakula, wenye hawana, enda uwa visit, alafu just to tell them you love them. Alafu hii Easter watu wengi walikuwa Mombasa, nimeona pictures kwa Facebook, walikuwa Mombasa, walikuwa wherever, labda wakatuma tu M-Pesa. No, hakuna mtu alienda kumtafuta huyu mkongwe. Ningetaka kuambia watu, love your old people, utazeeka pia. Ukifikia ati wewe ati hiyo makojo ati ananuka, utanuka mo. It will be, yeah, utazeeka pia. And ukiwa utazeeka unamtesa mkongwe, God atakupatia kitu atakupatia shughuli ya usaidiwa na watu. Kwa hivyo watu waangalie wazee na wakumbuke wao watazeeka. Jana nilikuwa in May nitakuwa 45. So I'm getting old. So people should remember that. And people should wakumbuke aging is not a disease, but it comes with it. Na wakongwe pia mwenye anasikiliza, ukiwa umegojeka, una problems na miguu, una mgongo, sio ugonjwa, ni ukongwe na umebarikiwa. Watu wajue ukiwa old umebarikiwa.
Asante sana, tumekuwa tukizungumza na Joyce Wanjiku Kairu, Wanjiku wa Andũ Akũrũ kama anavyofahamika, Wanjiku anayewatunza wakongwe, akiweka suala hilo kwa mizani, akitupa tathmini kwa kamili kwamba ni muhimu kwa watu kuwatunza watu wazee, akitoa mfano wake mwenyewe ni vipi aliingilia hiyo kazi ya utunzaji wa watu wakongwe. Na kwa mfano vile vile amesema watu wengi wamewasahau wazazi wao kule mashambani. Mtu amesalia pale Nairobi, ana kazi nzuri, anaendesha gari nzuri, lakini jamani, amesahau mzazi, amesahau nyanya, amesahau babu. Hata akikumbuka M-Pesa kidogo tu ndio anatuma, lakini hafiki hata kumpa mapenzi, kumpa, unajua, kumuunga mkono, kumwambia nimekuja kuona vile unaendelea, akisema kwamba ni jambo la kusikitisha sana visa anavyokutana navyo au anavyopambana navyo ni vya watu ambao wako bado na jamaa na marafiki wamewasahau. Na basi Bi Joyce Wanjiku Kairu, asante sana kwa muda wako, na vile vile tunatarajia kwamba watu watakumbuka kuwa wanahitaji kuwatunza wazee katika jamii, sababu sote tutazeeka, ama vipi? Ndivyo umesema.
Yes.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, my dear.
Asante, nashukuru.
Thank you. Thank you.